Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa wakati wa sasa ambapo nimepata nafasi nyingine ya kuweza kuzungumza na nyinyi, na ninaomba ujumbe huu ukafikie mtu na iwepo mtu atabadilika na kumrudia Mungu. Nashukuru Mungu kwa hii opportunity na nitaomba. Baba Mungu uliye juu mbinguni, na kuomba kwa uwezo wako na uwezo wa Roho Mtakatifu akanitawale sasa, ili ujumbe huu ukafikie mtu na iwepo mtu atabadilika na kuokoka. Fungulisha mikono ya wanadamu ambayo imefungwa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Namshukuru Mungu kwa huu wakati, na nitasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa pili ambapo inasema hivi: na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale tanashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwapo mkutano, pasipo kuwapo mkutano. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maandiko hayo. Bwana abariki maandiko. Maandiko haya yanasema juu ya Yesu ambapo wakuu wa makuhani walikuwa wanatafuta njia ya kumuua Yesu, ndivyo maandiko imesema. Na katika ile njia ya kutafuta kumuua walikuwa wanaogopa watu, kwa sababu kule Yesu alikuwa kulikuwa na umati wa watu wengi, na ni watu wengi walikuwa wanamfuata. Sasa naye shetani akamuingia Yuda, akaenda akazungumza na wao, akapanga jinsi atakavyo msaliti pasipokuwa na mkutano mkubwa. Na ujue ukichukua mambo yale katika mambo ya kimwili, jinsi situation hiyo ilikuwa katika mambo ya kibinadamu ya kawaida, inakuwa ni jambo baya zaidi, ni jambo gumu zaidi katika maisha yetu, our daily life. Kuna mambo ambayo yakikupata magumu, labda ni watoto kugonjeka, labda ni mama kugonjeka, labda ni wewe mwenyewe kugonjeka, labda ni kukosa kazi, labda ni kufukuzwa kazi, kusimamishwa. Mambo yale yanakuwa magumu sana kwako, yanakuwa ni kitu kigumu sana katika maisha yako, inakuwa ni jambo baya. Labda mtu akuje akuchochee kwa kazi yako uvutwe, inakuwa ni jambo gumu sana. Na ninapoongea hivi, kunao watu ambao wanapitia situation ile, kunao watu ambao wanapitia wakati mgumu. Na umeona maandiko hapa inasema walikuwa wakuu wa makuhani walikuwa wanatafuta jinsi ya kumuua shetani. Sasa ipatikane iko watu wanakutafuta, wanataka kukuweka katika njia ambayo ni ngumu, wanataka kufanya maisha yako yakuwe magumu. Sasa unapopatikana katika situation hii, sometimes sisi huwa tunalaumu, sometimes tunaanza kutubu tunapokuwa katika majaribu mengine, kwa sababu tunadhania ya kwamba labda tumefanya dhambi ndiposa mambo haya yamekuja. Hapa Yesu hakuwa amefanya dhambi, hapa ilikuwa ni maandiko yatimie. Sasa jambo hili kibinadamu ni baya, lakini spiritual ni mzuri. Sababu gani? Inachukua Yesu awawe, awekwe katika ile mpango ya Mungu, ili process ya Mungu ile alikuwa amepanga sisi tuokolewe ikakuwe fulfilled. Kwa macho ya mwanadamu ni mbaya, lakini ilikuwa ifanyike hivyo.
Ndiposa nini? Ndiposa sisi tuokolewe. Shetani anapoingilia Yuda ni jambo baya, lakini kando na hiyo hajui ya kwamba anatimiza mpango wa Mungu, anafanya mpango wa Mungu utimie. Na sababu gani nakuja na maandiko haya? Saa hii tuko katika msimu wa Krismasi, tumemaliza, tunaelekea mwaka mpya. Inaweza kuwa uko katika situation ngumu, unaweza kuwa unapitia mambo magumu, inaweza kuwa katika kazi yako imeletwa vitina mingi ambayo inakusumbua, ambayo inafanya hata wengine umesimamishwa kazi. Usilie sana, mshukuru Mungu. Sababu gani? Inaweza kuwa njia hiyo ndio Mungu anatengeneza akuweke katika mpango wake ule ambaye alipanga na wewe. Katika maisha hii ninapohubiri, niko Nairobi, tumepitia mambo magumu ndiposa tukafika mahali tuko, na maybe bado tunaendelea, bado tunasonga kwingine. Naweza kumbuka there's a time nilikuwa nafanya kazi ya usoja only 4000. There's a time nilikuwa kwa duka hapa hapa Nairobi, nilikuwa nalipwa ngiri 3. Yote ilikuwa mapito ili iwe ujumbe wangu. Siku moja nitakuwa nasema one day mimi nilikuanga nafanya kwa duka, nilikuwa nalipwa ngiri 3. Kuna siku nilikuwa soja, nilikuwa nalipwa ngiri 4, na hiyo ngiri 4 ikifika mwezi ikiisha, ni kama ni vita na wale watu ambao wamekuajiri ndiposa pesa itoke. Lakini yale yote ilikuwa mateso kwangu, ilikuwa wakati mgumu, lakini Mungu alikuwa anaandaa jambo jema mbele yangu. Unaweza kuwa saa hii umevutwa kazi, umesikia ya kwamba mtu fulani ndio alichochea wewe ukavutwa, lakini ukaiona kibinadamu ni jambo baya, na maybe Mungu alikuwa anakuondoa mahali pale akupeleke kwa mpango wake. Kuna mambo mengi sana tumepitia, kuna mambo mengi sana mimi nimepitia, yengine ni makubwa, yengine ni magumu. Kuna siku moja mtoto wangu amekauka, nikiwa na yeye tu kwa nyumba, akakauka kabisa, akakauka. Kama I think Watanzania ndio wanajua hizi vitu ambapo wanasema mtu amekuwa muskule. Hakika mtoto alikuwa ameenda, nimebaki na kikaragosi cha mtu. Ni kitu kama, yani ni mtu lakini si mtu, ni kitu kimekauka, yani ni pumzi inaenda, yani amebaki kuwa, yani ni kama mtu anapokufa inabaki mwili, na mwili ile inakuwa haiwezi saidia kitu yoyote. Alikuwa katika situation ile, ilikuwa very painful to me. Nilishindwa cha kufanya. Hata nilipokuwa ninaomba bado nilikuwa nimechanganyikiwa, sababu hakuna kitu kishaifanyika hivyo. Lakini ilikuwa labda test fulani, sababu mimi ndani yangu nilikuwanga nasikia ya kwamba ninaweza omba mtu akarudi. But nashukuru Mungu sababu alimrudisha, si kwa uwezo wangu, alimrudisha. Ilikuwa ngumu kwangu, ilikuwa ni kama vita, lakini saa hii sasa ni ushuhuda ya kwamba Mungu alirudisha mtoto wangu. Iko siku moja mimi nilikaukanga kwa nyumba. There's a day nilikaukanga kwa nyumba, nikaona mambo kada ya kada, lakini nilipolilia Mungu ya kwamba sijamaliza hata kazi yako. Hiyo time sikuwa naweza kuhubiri kwa Facebook or kwa YouTube. Hiyo time sikuwa nafanya kitu kama hiyo, but nilimwambia sijamaliza kazi, sijaifanya kazi yoyote. Mungu akanirudisha. Maybe mambo yale ilikuwa inaniandaa, ilikuwa inanitengeneza. Sasa unaweza kuwa katika situation uone Mungu amekusahau, uone Mungu ni kama Mungu hayuko. Kuna siku moja nilikuwa napita Facebook, mtoto alikuwa katika shida ngumu, akauliza, kweli kunaye Mungu? But ukiangalia mazingira yenye ako katika mazingira ya njaa, hana mbele wala nyuma. It was painful, lakini bado Mungu wako katika hiyo situation ngumu, bado Mungu wako. Wale watu ambao wamepitia kiangazi kigumu, ng'ombe zao zimekufa, watu wao wamekufa, hakika anaweza kuuliza kama Mungu anakuanga. Na ukiangalia katika kibinadamu, mpaka unaona, "Ah, hapa this is not fair." Lakini kuko hivyo, ndio Mungu akuwe Mungu, ndio Mungu atukuzwe, ndio Mungu awe ni Mungu, sababu yeye ni Mungu. Kuna situation yenye inakukaba, kuna mambo yanakuharibikia.
Mpaka unaona Mungu amekusahau. Hapa ingekuwa kibinadamu tungesema ya kwamba Mungu amemsahau Yesu mpaka anakamatwa. Imagine mwana wa Mungu anakamatwa. Imagine mwana wa Mungu anateswa, anadungwa mkuki, anaekelewa miba kwa kichwa. Lakini hiyo yote mwishowe ilikuwa ina benefit us. Ndiposa sisi tumepata nafasi ya hata ya kuhubiri. Ndiposa sisi tumepata nafasi ya kuweza kunena neno la Mungu. Ndiposa sisi tumeokolewa. Tulikuwa watenda dhambi. Mimi nilikuwa mwenye dhambi. Mimi sikuwa mtu mzuri. Hata kama niliokoka nikiwa mchanga, sikuwa mtu mzuri bado. Sababu hakuna mtu anaweza jidanganya eti hakuwa na dhambi. Lakini zaidi ya yote Mungu alikuwa anaandaa. Leo hii iko mtu umevutwa kazi. Leo hii saa hii tunapoongea kuna mtu gari yako imeharibika, imegongwa, imepata ajali, imefanywa nini. Unaona ni ngumu kwako. But inaweza kuwa hata Mungu anachukua hiyo yenye uko nayo gari hiyo akuletee nyingine, sababu siku yenye atatenda ndio utaanza kusema, na inawezekana jambo lile lilikuwa linafanyika nikiandaliwa lingine nzuri, sababu linapofanyika jambo baya then analeta mzuri. Sasa usiwe tu wa kulia time ikifika. Kama mimi najieka example, nimepitia, kuna challenge nimepitia before ifike hii 25th, nikaona ni kama Mungu amenisahau. Na siku hiyo tumetoka kanisani, siku hiyo mama yangu amekuwa kanisani, ameshinda huko, amefanya nini, hata sisi tumekuwa kanisani, na ilikuwa siku mzuri. Ilikuwa siku mzuri. Hiyo siku niliona mimi kanisa ni kama kunyakuliwa na macho yangu. Kanisa ilifanywa hivi ikarudishwa na macho yangu ya kibinadamu. Niliona na macho yangu kanisa kama imeinuliwa hivi ikachukuliwa tena ikarudishwa. Na hiyo siku ndio kitu kilifanyika kibaya sana kwa maisha yangu, mpaka nashindwa, mpaka nasema nilikuwa naona vitu zangu tu. Lakini ile situation yenye ilikuwa inafanyika pale kanisani ilikuwa real, sababu kuna venye kulikuwa kunatolewa katika shida zile, tukawekwa katika mpango wa Mungu. Na siku hiyo nikaibiwa ng'ombe, nikasikia vibaya sana, lakini Mungu bado ni Mungu. Hata kama nini inafanyika bado ni Mungu. Kuna mambo tunapitia ili tuwekwe kwa mpango wa Mungu. Kuna kama sasa tuchukue example ya mapastors. Kuna mapasta wanapitia challenge ngumu sana. Kulipa rent imekuwa ngumu, ni kushinda kukopa, kukopa, kukopa. Lakini iko siku moja Mungu atakuingiza kwa mpango yake mpaka utasema, he, kumbe Mungu ulikuwa unanitengeneza. Kumbe Mungu ilikuwa mpango yako nipitie magumu yale. Sasa kwa yote usiwe tu mtu wa kusema Mungu amekusahau. Tunarudi sometimes shida zinaturudisha nyuma, na kila mtu anakuanga na mzigo wake. Mimi nimekwambia mtoto alikauka nikiona kukauka. Unajua hii kukauka yenye nasema kukauka, but alienda totally. Tulipokimbiza hospitali, hata walipodunga tu hivi sindano hakuna damu ilitoka. But he's alive. Mungu ni mwema, yeye ni Mungu. Ako alive, alimrudisha uhai kwa jina la Yesu. Tulikuwa confused, tulikuwa nini? But kumbe kwa hiyo kuomba hiyo, hata kama ilikuwa kidogo, hata kama ilikuwa ya kuchanganyikiwa, Mungu alitusikia na yeye ni Mungu. Sasa kila mtu anakuanga na challenge yake. Kila mtu kuna venye wewe unatoshana. Iko challenge itakuja kwako, uone ni mlima, uone hata umebomolewa nyumba yako, umeanza zero, lakini you never know. Mungu anaweza kuwa anakutoa hapo, anatengeneza hiyo mahali umebomolewa, akupatie. Ulikuwa kwa 50 by 50, akutoe hapa akupatie 1 acre. Ulikuwa na 1 acre ukanyang'anywa, akutoe hapa akupatie 10 acre. You never know. Mungu anakuja kwa njia tofauti. Sasa sometime tunafaa tushukuru. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hili jambo limefanyika, sababu maybe anakuandaa kukuweka kwa jambo zuri zaidi, kwa sababu yeye ni Mungu. Na kwa hayo ukiangalia haya maandiko unaona shetani alimuingia Yuda, na Yuda alikuwa mmoja wa wafuasi wa Yesu, kumsaliti. Yes, ni vibaya, Lakini kwa kusaliti huko alifanya kazi mzuri ili Yesu afe sababu yetu. Sababu angedelay maybe haingefanyika, lakini lazima maandiko tu ingetimia. Sasa mambo ingine hufanyika ndiposa tuingizwe pale ambapo tunafaa tuwe, pale ambapo tunafaa tuwe katika njia ile. Sasa sometime unapo kama mimi niko katika mambo ya nyumba, mimi ninaangalia nyumba, unakuta ninaitisha rent, unakuta nimekukalia ngumu, nimekukalia ngumu, nimekufungia nyumba, unanitusi, unasema maneno mabaya na kuambia uhame, ninakukalia vibaya mpaka unaona mimi ni shetani. Lakini you never know, out of that maybe Mungu anafungua mlango ingine, maybe Mungu anakutoa hapa mahali hapo, mahali na kufungia nyumba, mahali nafanya nini, Mungu anakutoa hapo, anakupatia nyumba yako. You never know, huwezi jua mpango wa Mungu. Kuna watu wamepitia mambo magumu, wamefurushwa kwa manyumba, wameambiwa hawataki kuonekana, na mwishowe walijikuta wakiwa kwa nyumba zao zenye si za kulipa. Sasa Mungu ako na mpango mwema na wewe. Alikuwa na mpango mwema na Yesu. Hata Yesu anapopitia magumu haya, Mungu alikuwa anafanya mpango wake utimie. Na kwa mtu yoyote ambaye atasikiza ujumbe huu na unapitia wakati mgumu, jipe moyo, jua Mungu yuko na wewe, jua Yesu yuko na wewe katika hiyo situation, na anaenda kukupitishia hapo na akuweke kwa mpango wake. Ni mpango, ni process ya kukuingiza kwa njia zake. Kwa yoyote yule ambaye atasikiza ujumbe huu, na kitu ya maana, kitu ya kwanza ni kuokoka. Hiyo ndio kitu ya kwanza, kumkubali Yesu. Sasa sema maneno haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi naja mikononi mwako nikiwa mwenye dhambi. Naomba damu yako iliyomwagika msalabani ikanisafishe dhambi zangu, na kutoka wakati wa sasa na kupokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, na kutoka wakati wa sasa nakiri kwa mdomo yangu ya kwamba nimeokoka katika jina la Yesu. Vuta jina langu katika kitabu cha kuzimu, eka jina langu katika kitabu cha mwana kondoo wa Mungu, na kutoka wa leo nimeokoka katika jina la Yesu. Acha nikuombee. Baba uliye juu mbinguni, kwa yoyote yule atarudia ujumbe huu, please my heavenly Father, mfanye mmoja wako. Mungu, simama na yeye, mfunulie mambo yaliyo yako, aanze kuona hakika si mchezo. Wewe ndiwe Mungu. Kutoka leo Jehova, jifunue kwake, muonyeshe njia, mambo yake ambayo yamekuwa magumu sasa yafanye yawe rahisi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu, na ninamkabidhi mikononi mwako. Kutoka leo ni kondoo wako Mungu, kamuongoze kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Watu wote ambao huwa wana watch video zangu na washukuru sana kuwa mmeangalia video zangu almost a year. Mungu awabariki, Mungu awaonekanie na azidi kuwa Mungu katika maisha yenu. Nashukuru wale ambao wamesubscribe kwa video zangu, na ninaomba muangalie video zangu kwa YouTube. Kuna video mingi pale, niko na almost 30 videos. Muangalie video hizo, inaweza kuwa ujumbe ambao inakuhusu wewe. Mungu awabariki. God bless you. Bye bye.